Amina. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika dakika zetu 5 zitakazokwenda kubadilisha maisha yako. Mungu akubariki sana mpendwa ambaye tumekuwa tukienda pamoja katika somo hili. Ifahamike tu kwamba somo letu kuu ni nyakati na majira ya Mungu, na leo tuendelee kuangalia majilio ya Mungu katika maisha yetu. Tusome maandiko kutoka katika kile kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza. Biblia inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Naomba nisome tena Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Basi twende moja kwa moja, tunachokiangalia ni majilio ya Mungu, Mungu anapotujilia katika maisha yetu. Mungu akubariki sana. Lakini tuseme hivi, uko wakati Mungu atatujilia katika maisha yetu, na yuko karibu sana kutujilia. Ni karibu kuliko hata unavyofikiria. Lakini changamoto kubwa siku za mwisho hizi ni kwamba kuna hatari kubwa sana. Hatari yenyewe namba moja ni hii hapa. Timotheo ameeleza hatari zilizoko pale siku za mwisho, ameeleza vitu vingi sana, lakini kwa ujumla vile vitu vinamaanisha nini? Vinamaanisha jinsi ambavyo dunia ya leo mambo ni magumu, watu wanavyofanikiwa kirahisi kwa kufanya mambo bila uwepo wa Mungu halisi. Watu wanapovaa mfano wa utauwa na kufanikisha mambo yao, lakini kwa ndani kumbe wanamkana Yesu. Katika kitu ambacho ni hatari sana katika siku tulizo nazo kwa wapendwa watu waliookoka, sio kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu inaweza siwe hatari kiasi hicho, lakini hatari ni wale wanaozunguka na kufanikisha mambo ya Mungu kama vile watu wa Mungu, kumbe ni watu wa Ibilisi 100%. Miongoni mwa vitu vinavyorudisha nyuma na kuvunja moyo watu kusonga mbele katika imani ni namna waovu na waharibifu wanavyofanikiwa kwa jina la Mungu. Na kitu cha pekee sana ni kwamba watu wamelazimika sasa kuacha kufikiria zamu zao, wanaanza kuwaangalia na kuwakosoa na kupambana na wale walioamua kufanikiwa katika namna ya uongo. Kwa hiyo najikuta watu wengi waliookoka wanaondoka katika zamu zao, na hiyo ndio hatari tulionayo katika siku za mwisho, hatari kubwa sana. Watu wameachilia zamu zao. Mwingine alikuwa karibia anamaliza, mwingine alikuwa karibia anafikia point ya kutana na Mungu, mwingine alikuwa ni mfungaji karibia atoboe, lakini aliposikia kuna mahala fulani fulani kuna watu ambao hata bila kufunga wanakufanikisha kupata mambo yao, ameachilia mfungo. Mwingine alikuwa anahubiri kwa kusikiliza maongozi ya Mungu, lakini ameambiwa kuna nabii fulani fulani atakaye kuongoza kufanya mambo kwa urahisi kuliko hivi unavyofanya, ameachilia kumtegemea Mungu, amekimbia kwenda kwa nabii. Haya, imefika mahali hata wale ambao wameendelea kubaki katika imani iliyosimama wanavunjwa moyo, kwa sababu kila siku wanazunguka na matokeo makubwa yanayoaminiwa zaidi na wanadamu, wanazungukwa na miujiza inayoonekana kwamba ni mikubwa inayoaminiwa zaidi na wanadamu. Kwa hivyo wao wamekuwa kama vile hawaonekani. Kule kuwa kama vile hawaonekani kumewavunja moyo. Wanatamani na wao, na sifa ya mwanadamu anapenda kuonekana, anapenda kujulikana, anapenda afike mahali. Ni wale wachache tu ambao wanamjua Mungu kikamilifu ndio ambao wanaweza kabaki kwenye zamu yao bila kuangalia kundi linalowazunguka linafanya vitu gani. Sasa Timotheo anazungumza kwamba kuna hatari kubwa sana katika siku hizi. Kwa sababu gani? Yako mambo mengi yanafanyika katika mfano wa utauwa, yanafanyika kwa jina la Mungu, yanafanyika katika nyumba ya Mungu, lakini yenyewe kwa ujumla sio ya kimungu. Sasa Habakuki naye amekutana na changamoto kama hiyo, amezungukwa na uharibifu, kila akitaka kumtafuta Mungu, kila akitaka kuomba anazungukwa na uharibifu mkubwa mwingi. Akafika mahali akaanza kulalamika, akasema hivi, Mungu maana yake nini? Nitalia mpaka lini? Habakuki akafika mahali akalazimika kuanza kulia, anamwambia Mungu, sasa nitalia mpaka lini? Mbona unanitazamisha uharibifu, unanitazamisha mambo mabaya, haki haipatikani kwa haraka, na hata kama ikipatikana imepotea.
Toka. Kwa hivyo mwenye haki amekosa haki yake ya msingi. Sasa anapolalamika katika mambo kama hayo, Mungu hajibu maombi, anakuja kujibu malalamiko, na majibu anayokuja kujibu wala hayahusiani na malalamiko ya Habakuki. Anamwambia andika njozi hii, iandike tena vizuri. Sasa kuandika njozi na malalamiko yaliyokuwa akilalamika Habakuki wala haviendani kabisa. Lakini tunajifunza nini pale? Habari ya kuandika njozi, hili ndilo lilikuwa ni zamu ya Habakuki. Badala ya kuanza kutazama ule uharibifu na kuanza kutafakari uharibifu, alitakiwa angalie kwamba ana jukumu la kuandika njozi, kwa sababu njozi hiyo iko karibu kutokea, na hata kama itakawia itatakiwa isubiriwe. Na ndipo katika sura ya pili Habakuki amegundua kosa lililopo, anasema ha, kama mambo ni hivyo basi mimi nitasimama kwenye zamu yangu, nitaangalia namna atakavyonitendea na namna nitakavyojibu katika kulalamika kwangu mpaka nitakapoliona kusudi la Bwana. Sasa nipende kukutia moyo wewe ambaye uliokoka na unaona kama vile mambo hayaendi sawa kwa sababu ya namna dunia inavyokwenda. Sikiliza, hiyo ndio hatari ambayo Timotheo anaizungumza. Kwa hivyo niombe ndugu mpendwa, Mungu akusaidie. Kumbuka, yani hata kama dunia inabadilika namna gani, kumbuka zamu yako iko wapi. Rudi kwenye zamu yako, kwa sababu the moment unaachilia zamu yako, na ndipo ambapo Mungu ulikuwa uko karibu sana kukutana na Mungu. Sasa usipoteze ujasiri wako kama Biblia inavyosema. Mungu akubariki. Tukutane tena kwenye dakika 5 zitakazobadili maisha yako zijazo. Amina.